This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Rutaman, kama kawaida nakuona
Yeah man. Kama kawa man. Yeah, maisha kama gwaride.
vipi lakini?
Fresh, namshukuru Mungu.
Hongera bwana,
Ah, namshukuru Mungu, asante sana.
unafanya vizuri kwenye sanaa,
Yeah, ni kazi ya Mungu.
kazi ya Mungu.
Yeah.
Sawa. Nikiangalia kazi zako gap ni ndogo sana. Ulitoka kuachia kazi yako ile ya ndoa, ukaja Penzi la Mlinzi na Bosi, lakini sasa hivi naona kuna kazi mpya ambayo inaitwa Mwiba. Yaani hauna gap kabisa mzee, unafululiza tu mzee. Inakuwaje unakimbizana kiasi hiki? Na tumeona baadhi ya waigizaji wenzako wanaacha gap, unakuta miezi 5, miezi 6 ndo wanaachia kazi mpya. Lakini kwako naona kuna utofauti kidogo mzee, unafululiza kazi.
Ni kujipanga na pia mimi nina channel mbili, kuna Boncena Lutaman na Boncena Got Talent. Kwa hiyo kuna changamoto ilitokea kwenye akaunti yangu kubwa, ilikuwa na situation, unajua mimi niko na watu nimewaajiri. Kwa hiyo watu inabidi wale, wanywe, wakiumwa watibiwe. So hii ni taasisi, sio kikundi cha wauni au genge la watu ambao wanatafuta umaarufu. Hii ni kuna watu wanafanya fanya, sisi tunafanya.
Kwani kuna magenge?
Na ndio maana huwezi kuta
Tuna vikundi na sisi huku.
Kuna watu wana vikundi. Sasa hii ni taasisi ambayo taasisi huwa imejipanga na unafanya vitu kwa weledi. Na ndio maana unakuta mimi kazi zangu zinaelimisha sana watu, zinashawishi watu ku na maana mimi nimeona kama kazi yangu ya ndoa, kuna watu wameniiga, wameita pia ndoa hivyo hivyo, wameiga episode ya kwanza ya pili, yani vile vile.
We wamekopi na kupesti.
Wanakopi na kupaste. Na fly kwa sababu naona kwamba ninachokifanya ni kikubwa. Kwa hiyo watu wengi mimi ni role model wao. Kwa hiyo kama role model huwa sitaki kuishiwa. Natakiwa ni daily nizalishe, na ni taasisi huwa ishiwi na project zinapangiliwa za mwaka mzima. Kwa hiyo mimi na channel mbili, huko natakiwa iruke huko. Kwa hiyo Penzi la Mlinzi sasa hivi inaruka kwenye Boncena Lutaman. Hii Mwiba inaruka kwenye channel inaitwa Boncena Got Talent. Kwa hiyo ni sehemu mbili tofauti. Lazima wale watendaji, kama sasa hivi umefika hapa, wafanyakazi wote wapo kushuti.
Bosi huko nyumbani.
Siko nyumbani, nilipo naendelea kuposti vitu viende hewani watu wavione. Kwa hiyo lazima mimi silali na bado na majukumu ya watu wengine, nasaidia jamii hivyo.
Kuna crew ya watu wangapi?
Hapa na watu 28, maigizaji, madirector na maeditor wanne. Kujumlisha hapo inakuja 32.
Okay.
Na mimi hapa 33.
Wote wanahitaji kula hao.
Yeah, na ndio maana tutaki tulale. Naam.
Umezungumza kwamba kuna baadhi ya waigizaji wenzako ambao nao wanasimamia wasanii, wana makundi, lakini hayo makundi yao yani ni makundi ambayo yani tuseme kama hawajakamilika hivi kwenye kazi yao ya sanaa. Hilo ni dongo au ni nini?
Yani ninachomaanisha ni kwamba unapoamua kufungua kampuni na kikundi ni vitu viwili tofauti. Kikundi muda wote kinasambaratika. Haya jamani, tukusanyeni kundi la watu watatu, moja hapa tuna jambo letu. Baadaye kikundi kinasambaratika.
Kwa hiyo labda hilo dongo linaenda wapi sasa?
Kwa yoyote mwenye kikundi cha ovyo, lakini taasisi kama umeamua kujipanga na kujizatiti vizuri, lazima ufanye kazi kwa weledi na usimame kuwa strong, kwa sababu unapomzungumzia Boncena Got Talent, taasisi ni kubwa ambayo haijaanza leo wala jana, na ni tu miaka mingi. Kwa hiyo unatakiwa ufanye vitu kwa akili, alafu pia hekima ya kazi na heshima, discipline, kuwaheshimu watu unaofanya nao kazi na kuwathamini, sababu watu wengi wanakuwa wanawadharau wasichana wakiwa nao, wanawachukulia kama ni watu fulani ambao hawana thamani wengine, lakini sijasema mtu fulani. Kwa hiyo lazima wafanye kama dada zako, uwaheshimu, wa kiume pia uwaheshimu kama kaka zako, kama baba zako. Kwa hiyo unajikuta mnafika mbali, kwa sababu ukiwa unafanya kazi na watu wana vinyongo hamfiki kokote.
Vinyongo ndani yake.
Yeah, kwa sababu huwezi kuwa unawanyanyasa watu afu kwa watafanya kazi yako vizuri. Lazima uheshimu, uheshimishe, uwathamini, uwape heshima.
Kwa hiyo makundi yaliyovunjika maana yake kwamba mipango, lakini pia hekima ndani ilikuwa haipo.
Hakuna ya hekima ndo nahisi busara, pia hofu ya Mungu ndani yao. Yaani ukiwa pia na hofu ya Mungu ndani yako. Kila
Tuliona ya, okay. Tuliona makundi yalivunjika. Kuna kundi la Mkojani Gang lilivunjika, tunaona kila mtu yupo kivyake, lakini pia kuna kundi la Kicheche, wasanii kila mtu alienda kuangalia michongo yake, ukiwemo we mwenyewe ulikuwa kwa Kicheche, lakini pia kuna kundi la nani huyu CLAM Vevo, wakina Kipara wapo kivyao. Sasa hivi makundi mengi yamevunjika. Nini ambacho kikubwa hasa Boncena uliwashauri baada ya kuona Hawa jamaa vikundi vyao, wasanii wao wamesambaratika, vikundi vimekufa.
Cha kwanza mimi sijawahi kuwa kwa mtu, ila mimi watu wananiita, wananiomba, tunafanya nao kazi kwa sababu hii ni taasisi ambayo pia inashirikiana na watu tofauti tofauti. Kuhusu labda mfano Clam Vevo. Clam Vevo ni mtu ambaye ana nyota ya kutoa watu.
Nyota nayo ya kutoa watu.
Ya kutoa watu, na mimi pia na watu pia nawatoa. So ukiona mtu alikuwa kwa mtu, mfano labda mfano Kipala, unamuona tayari ana Kipala brand, si ndio?
Ile kipara brand.
Kipala brand, ina maana huwezi kumtaja Kipala pasipo kuwa na Clam Vevo. Kwa maana Clam kamsaidia Kipala naye amekuwa na hayo ni maendeleo. Ninachokizungumzia mimi ni kwamba kuna wale watu wanasambaratika afu waoni tena. Sasa ukizungumzia Clam hakuna mtu alisambaratika naye alafu akawa amepotea. Kwa mfano na maana kama unawaona, na maana Clam amewasaidia, amewainua maisha yao, na maana kwenye mzunguko wa maisha yao yote, na maana kuna Clam nyuma yao. Kwa hiyo hiyo ni nzuri. Kuna kusambaratika afu na kuenda kujitegemea. Sasa sijajua kwa upande. Mimi ninachozungumzia ni wale watu ambao wanakuwa na yani ulimbukeni. Sasa mtu kama Clam huwezi kumuongelea kwenye engo hiyo kwa sababu ni mtu ambaye anasaidia watu. Ndio kama sisi ambao tume YouTube. Sasa hivi kwanza watu wa YouTube kuliko yani ukitoa marehemu Kanumba, labda mimi wakina Clam ndio tunatoa wasanii wapya.
Ati
Yani mimi na kina Clam au Kevi yule wa Donta, sisi ndo tunatoa watu wapya. Yaani kutoa marehemu Kanumba. Hao wote wa DSTV unasikia maseries makubwa manini, hakuna msanii mpya wanamtoa. Wanarudi wale wale tu ndo wale wale wanaenda ki. Lakini sisi tunaibua vipaji vipya mtaani bila rushwa za mambo ya ovyo, bila kuwanyanyasa na bila kuwadharau. Na tunawapa nafasi kubwa wanaonekana.
okay.
Yeah. Labda nifanye mfano kama series ya Sikitu. Yule binti ulikuwa unamjua?
Hapana, yule mweusi yule.
Lakini Clam kafanyaje? Lakini hiyo watu hawaioni. Sisi tuna mchango mkubwa sana katika jamii na katika serikali pia, kwa sababu pia kazi zetu tunalipaga pia kodi kwenye mambo ya bodi. Kwa hiyo yani ni watu ambao natakiwa tuangalie kwa jicho la tatu zaidi. Yeah.
Okay. Kwa hiyo mnafanya kazi kubwa sana.
Sana kama hivyo unamtoa kwa mfano mimi wasanii wangu kwenye kwa mfano Penzi la Mlinzi na Bosi series ile kubwa mno. Kuna watu umeona mle hujawahi kuwaona kwenye maisha yako, lakini ndio umeona mle wametangazwa kupitia series yangu. So tunaibua watu wapya na hatuwabani. Sema watu sasa shida yao wanapofika sehemu wanaanza kujiona wao ndio wamekuweka wewe hapo
We, kwamba bwana hii imeenda kwa sababu yangu.
kwa sababu yangu. Yaani wanajisahau, yaani ulimbukeni. Shida ma underground wengi ni ulimbukeni. Hichi ndio kinachonikera mimi kwa sababu wanaishi kwa matarajio sana. Hawataki kwenda kwa yani nini wanaita? Yani kufuata process. Wanahitaji shortcut sana. Ndio maana wengi wanaishia kati. Yeah.
Rutaman, kwa upande wako sioni skendo miongoni mwa wafanyakazi wako wa kike. Sioni kwamba labda mfanyakazi wako akilalamika kwamba bwana Rutaman ambaye ni bosi wangu kuna hivi na hivi, labda vimessage usiku bwana, nahisi upweke, nahitaji kuona nini. Hii skendo kwako hazipo, kwa nini?
Sasa hii ni taasisi. Taasisi hapa kuna manager, kuna kama wanawake wana matron, kuna mfumo ambao wa heshima upo.
Umejiwekea.
Sio tumejiwekea, inatakiwa iwe hivyo. Hii ni kazi kama alivyo dokta, alivyo mwalimu. Hii kazi. Ndio maana Bagamoyo kuna chuo cha sanaa Tanzania ambapo kuna walimu maprofesa wapo wa ajili ya sanaa, ndio maana kuna maadili. Kwa hiyo mtu anapokuwa anawachukulia wanawake kama ni chombo cha starehe anakosea.
Hawa ni starehe zetu hawa.
Yani hivyo sio, usiwafanye kama hawa ni kiburudisho. Hapana, hawa ni kama mama zetu, hawa ni kama yani ni watu muhimu sana kwenye jamii.
Utasikia bwana, ndio maana wanaitwa hawa.
Hapana. Yani sijui nikwambiaje kwenye ngo ya dada zangu, mimi nawaheshimu sana na huwezi kuta skendo eti sijui, hapana. Yani mimi hata ukikutana na kuna binti mmoja alikuwa ametukanwa location na mimi. Akawa bahati mbaya amepost ile interview kwamba yani aone, yani watu, yeye aliposti kwa lengo la watu waone ugumu wa kazi anazopitia location. Sasa watu wakatafsiri wakaanza kunitukana mimi, Ruta unatukana wafanyakazi wako au unamtaka. No, hii ni kazi. Mimi mtu akiwa mzembe, mimi nakutia makofi. Kama shule, ukiwa mwanafunzi uelewi mwalimu sana kupiga fimbo. Hii ni kama chuo pia na kufundisha ili ukaniwasilishe mimi vizuri kwenye jamii, lazima ufanye kitu kilichonyoka. Ukiwa na mambo ya kishenzi, jamii itaniona na mimi mshenzi.
Kwa hiyo ukiwa location, mfanyakazi wako akizingua,
Anabembelezwa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu anakuja kazini kiofficial. Makofi, atakaa sawa na anacheza vizuri, jamii inapokea. Mimi kazi zangu niko serious sana. Na hapo I'm very very smart. So mtu anaweza kanichukulia easy lakini mimi sipendi ujinga.
okay.
Yeah.
Ushawahi kutembea yani kuingia Kwenye mahusiano na mfanyakazi wako?
Hapana, siwezi.
Huwezi kabisa.
Ya. Kwa hiyo urembo na hisia ni vitu viwili. Unaweza ukampenda mtu yani ambaye yani ana malonya lonya hisia. Mapenzi hisia.
Malonya lonya yale manaironi yale.
Ya, vyovyote tu lakini mapenzi hisia. Sasa kusema eti mtu mrembo ndo mpenzi, hapana. Yaani hapo hizo ni tamaa. Hiyo mimi kwangu hakuna. Alafu wewe shuleni kwako ulishakukaa na wanawake darasani? Au umesoma boys tupu?
Yaani wewe
Ushakusoma Changanyikeni kama mimi?
Ya, kama Ya, Changanyikeni.
Umeshasoma? Sasa wale wasichana ulikuwa unasoma nao darasani kwenu vipi? Ulikuwa na hisia nao?
Moja moja tu.
Ni kwa ajili ya furisheji, sio? Kwa upande wako. Lakini ukichukulia wale kama wanafunzi wenzako, yani hawa kama wafanyakazi wenzako, yani haina hata yani hizo ni nini tu. Hata shuleni mtu labda mmependana ni wewe na hisia zako au na miemko yako. Kuna mtu anaweza kumpenda mwalimu hivyo ya.
Kwa hiyo hujawahi kudate na mfanyakazi wako?
Hapana.
Wala kumtumia message usiku nini?
Hapana.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV. Au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.